Millicent Randa, karibu. Naam, viongozi kutoka pande mbalimbali za kisiasa sasa wanaendelea kuibua mjadala kuhusu kupanda kwa bei za mafuta nchini, huku hofu ikiongezeka kuhusu athari zake kwa gharama ya maisha kwa mamilioni ya Wakenya. Mabadiliko ya hivi karibuni ya bei ya mafuta yamezua mjadala mpya kuhusu ushuru, tozo mbalimbali na sera za serikali ya Kenya Kwanza, baadhi ya viongozi wakisema kwamba mzigo kwa mwananchi umefikia kiwango kisichovumilika. Yakijiri huku waziri wa kawi Opiyo Wandayi akiendelea kutoa sababu za kupanda kwa bei za mafuta katika taifa ambalo anasema lina akiba kutosha mafuta. Grace Ng'ang'a anaripoti zaidi.
Taarifa ya waziri wa kawi Opiyo Wandayi ya kutetea kupanda kwa bei ya mafuta huku akilaumu misukosuko ya kimataifa imekosolewa na baadhi ya viongozi wanaosema serikali ina mbinu nyingine za kuhakikisha bei ya mafuta inabaki thabiti.
Kenyans have realized there is something peculiarly incompetent about this government. So we have a choice to make as a country. Either we spend a little more money in terms of waivers and subsidies, and then we protect the economy going forward in the medium and long term, or then we become laissez-faire and we have a price to pay dearly.
Na huku Wandayi akiendelea kusifu mfumo wa G2G akisema umekinga Wakenya dhidi ya ongezeko kubwa zaidi la bei ya mafuta, Nyoro anautaja mpango huo kama ulaghai mtupu.
G2G arrangement is a kiosk for senior government officials. The same people you see claiming to reduce this or that are the same people who are the owners of G2G. Na hao watu hao hao peke yao hao ndio wameenda Turkana. Ile mafuta tulikuwa tunafikiria ni ya kufaidi watu wa Turkana na wa Kenya, pia huko wameenda na wakaiba yote, wakanyakua.
Haya yanajiri huku gharama ya mafuta ikiendelea kuongeza presha kwa utawala wa Rais William Ruto, wakati hasira zikiongezeka miongoni mwa Wakenya wanaopambana na gharama ya juu ya maisha.
We must reduce fuel prices. It is a matter of when. So don't buy time, my friends. Act to the point where you can act before Kenyans push you to act and you'll be in a corner. Hawa watu wa serikali saa ingine wanakausha kichwa, lakini unakausia nani kichwa? Wakenya wagani unakausia kichwa sasa?
Sasa Nyoro anapendekeza hatua kadhaa ambazo wanasema zinaweza kushusha bei ya mafuta mara moja. Miongoni mwa mapendekezo hayo ni kuondolewa kwa ushuru wa VAT wa asilimia 8 ama mafuta yafanywe kuwa bila VAT kabisa kwa muda.
Mlainishe wabunge pale bunge wa support hizi amendments, kwa sababu Wakenya wanaelewa bunge sasa ni mtu mmoja anapiga simu, maneno inafanyika. So huyo mtu mmoja anampea nafasi, pigia watu yako simu huko bunge, they must support these amendments and we are not begging.
Kadri wananchi wanavyoendelea kulalamikia gharama ya maisha, suala la bei ya mafuta linaonekana tena kuwa uwanja mkubwa wa kisiasa kwa serikali ya Rais William Ruto. Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tukisalia katika suala hilo mtazamaji, ni kwamba Wakenya kwa sasa wanaendelea kukabiliwa na